Ni takribani ya masafa ya dakika 35 kufikia hapa katika mji wa Kibele kutoka katika mkoa wa Mjini hadi hapa mkoa wa Kusini Unguja. Hii ni ziara kutoka kwa wakala wa barabara Zanzibar, ambapo wamekuja kwa ajili ya kuangalia maendeleo ya miradi ambayo inaendelea hapa baada ya kikao maalumu cha dharura kilichofanyika katika ofisi zao. Katika mwanga wa jua la asubuhi, msafara wa ziara ya wakala wa barabara Zanzibar ZANROAD ulifika maeneo ya Kibele, eneo ambalo ni mashuhuri kwa machimbo na uzalishaji wa lami. Lengo la ziara hii lilikuwa ni kusikiliza, kuelewa na kutatua changamoto zinazowakumba wafanyakazi wa miradi ya barabara. Mwenyekiti wa bodi Yasir Costa alisisitiza kuwa maendeleo hayaji kwa bahati nasibu, bali kwa kushughulikia matatizo moja baada ya jingine. Kama ilivyo ada, mkulima huvuna pale alipopanda.
Kama mnakumbuka, tarehe 13 tulifanya ziara pamoja na kikao na tukatembelea miradi ya barabara ambayo kama kusema Mbuzini, Mwakaje pamoja na Kizimkazi. Katika ziara hii tulikuja kugundua kwamba kuna changamoto ambazo zilizobainika pamoja na manunguniko na malalamiko. Lakini baada ya kupata taarifa hizi za manunguniko na malalamiko, niliamua tuitishe kikao cha dharura. Kwa hiyo tulianza na kikao katika ofisi yetu za wakala barabara, na hatimaye sasa hivi tuko hapa kwenye kori ya Kibele kuja kuona sisi wenyewe haya matatizo au manunguniko au shutuma ambayo zipo. Kwa kweli yale ambayo tuliyojadili leo asubuhi, tumegundua kwamba pana changamoto, lakini bodi imechukua taarifa hizi za kuweza kuyatatua. Itakuwa bado mapema sisi kutoa taarifa hasa kwa vyombo vya waandishi wa habari au vya habari, lakini tutaifanyia kazi na wenye husika kufanya uchunguzi watafanya uchunguzi husika. Katika kujadili masuala mazito leo ya kuweza kuteua huyu mkurugenzi wa kitengo hichi, tumeona kwamba awe na sifa hizi zifuatazo. Moja, awe competent, ina maana ni mtu mwenye sifa, mwenye uwezo na qualifications ambazo zinaweza kumkidhi, ama na degree hasa uhandisi katika masuala ya barabara. Lakini la pili, awe na maadili ya uongozi. Huwezi kumteua mtu hapa ambaye hana maadili au ethics za uongozi. Hiyo ni muhimu sana. Kiongozi anapoteuliwa awe na ethics au maadili ya uongozi, kuweza kuongoza wafanyakazi wake ili kufika malengo yale tunahitaji hasa ya maendeleo. Lakini la tatu ambayo ni muhimu sana, awe ni mtu mwenye uwezo wa kuwa na very loyal, awe mwaminifu. Kama mnakumbuka tarehe 13 wakati tulitembelea barabara ya Mbuzini, nilizungumza wazi, alifafanua kwamba hizi alama za barabara, kuna alama nyingi, kuna zile ambazo zimesimamishwa kwenye mabati, ambazo nyingine zimeibiwa, na nishaambia vyombo vya dola wachukue hatua za kisheria, kufanya uchunguzi na sheria. Lakini kuna alama zile za zebra uliotaja, zile zina muhimu sana kulinda usalama wa wapita njia, na sheria iko wazi, mtu yote atakiuka sheria hii, taratibu hii, kuna fine kubwa ambayo inabidi atozwe. Wa kufuatilia masuala ya kusimamia ni jeshi la polisi, usalama barabarani. Kwanza kuelimisha. Sisi sasa hivi leo tumejadili tena hili swala jinsi ya kuweza kuelimisha wananchi hata kwenye vyombo vya habari, lakini pia wananchi waelewe kwamba ile ni haki yao kutembea, lakini huku waangalie usalama wao. Lakini madereva, dereva anapopata leseni anapitia taratibu zote na sheria, anaelewa, lakini kutokana na ukaidi wake au pengine sijui uzembe, Saa nyingine anaona anachelewa, anakiuka. Wewe fikiri ushamgonga mtu, ushamtoa roho mtu, hatia utapata. Kwa hivyo watu watabidi wazidi kuelimishwa, lakini tunaomba tena vyombo husika ya jeshi la polisi ya usalama barabarani wafanye mikakati maalum kwa kamata watu kamao na kuwachukua hatua zinazofaa. Kwa swala ya kupaka rangi, ni kweli barabarani panapita magari na ile rangi haiwezi kudumu kwa muda mrefu. Sasa hilo swala tumejadili leo, lakini bado tutaendelea kutafuta njia nzuri, mikakati kwamba taasisi zote husika ziweze kuchangia kuweza kuendeleza kutia ile rangi, labda baada ya miezi fulani tuendelee kuzifanyia kazi na ziwepo ili wazielewe watu.
Licha ya dhamira njema ya viongozi hawa, kilio cha wafanyakazi hakikuweza kufichika. Muhammad Yusuf, ambaye ndiye mkuu wa eneo hilo, alieleza jinsi upatikanaji wa vifaa kwa mashine zao unavyosuasua, hali inayosababisha kazi kusimama kila mara. Pia alifananisha hali hiyo na safari ya jahazi lililokosa upepo, kwani kazi haiwezi kusonga mbele bila vifaa muhimu. Alisisitiza kuwa bila suluhisho la haraka, mradi wa lami utaendelea kupigwa danadana kama mpira uwanjani bila kufikia goli la mafanikio.
Kazi za hapa ni kupika lami na kusaga kokoto, na changamoto kubwa za hapa ni kwenye mashine. Tunapokuwa tunahitaji zile spare za mashine inakuwa hamna, na mashine zetu tulizonazo ni za muda mrefu. Kwa hiyo hiyo inakuwa ni shida tunapotaka kazi tunataka tufanye kazi, lakini inakuwa kazi inasimama kwa sababu spare hatuna. Hizi gari ambazo zinachukua material huku za kampuni za nini zote zinapita sehemu hii. Kwa hiyo hakuna njia nyingine ambayo ya kupita kwa wale wageni. Kwa hiyo njia gari zote zitakazopita hapa moja kwa moja itaonekana kama zinachukua material kutoka wote, na kama wanatoka wote wanatoka pale ya UB. Kwa hiyo hili linakuwa ni tatizo, kwa sababu tutakapojilinda vipi, lakini hii ni njia kuu ya kupita zile kampuni zote zinazochukua material huko bondeni.
Lakini hiyo haikuwa changamoto pekee. Kukosekana kwa eneo maalum la kuchimba kifusi na kuwepo kwa mkanganyiko wa magari ya serikali na yale ya kampuni binafsi yameleta hali ya taharuki. Wafanyakazi wanasema kwamba inakuwa kama uwanja wa vita, kila mmoja akihangaika kupata nyenzo, huku mpangilio rasmi ukikosa kuzingatiwa. Ndugu Musa Ramadhan aliongeza kwamba mazingira ya kazi ni magumu mno, lakini cha kushangaza ni kwamba wao hawapati posho ya mazingira magumu.
Changamoto zetu sisi, muda wa kuingia saa 1:30, lakini muda wa kutoka haijulikani. Pakiwa na kazi iwe saa 2, saa 3. Lakini tatizo moja mazingira ya kazi pia magumu, vumbi nyingi na mambo mengine, lakini hatupo katika ile posho ya mazingira magumu. Kwa hiyo hilo ni changamoto kubwa kweli sisi. Kwa hiyo tunahitaji mliangalie kwa kina malipo yale ya mazingira magumu, na sisi tuweze kuingizwa ambao hatumo.
Siku zote hakuna anayepanda mgomba akitarajia kuvuna miiba. Kila mtu hutarajia kuvuna kile alichokistahiki. Naye Mohamed Sudi kwa upande wake alitoa ombi la dhati kwa wizara kuhakikisha mapato ya wafanyakazi yanafika kwa wakati.
Langu linakuja kwa watendaji wa wizara na idara. Tumejiunga kule na mambo ya bima. Bima hizi wanakuja vizuri kutuambia, lakini mapato yetu wanatuhangaisha. Kwa hiyo sasa watendaji kama wapo wa idara wa wizara, tufuatilie yale mafao yetu tuyapate.
Ziara hii ya leo Februari 17 mwaka 2025 ya ZANROAD Kibele imeibua matumaini, lakini pia imeacha maswali mazito kuhusu ustawi wa wafanyakazi na ufanisi wa miradi ya barabara.
Ama hakika bila suluhisho la haraka kwa changamoto zao, kuanzia upatikanaji wa vifaa, utaratibu wa kifusi hadi posho za mazingira magumu, basi maendeleo yataendelea kuwa ndoto isiyotimia. Sasa ni wakati wa vitendo, si ahadi tu, ili jasho la wafanyakazi hawa lizae matunda na miradi ya barabara isonge mbele kama gari lenye mafuta ya kutosha. Jina langu ni Rehema Shaibu Reibela, ndani ya ASAM Online TV.